Niwaelekeze mkafungue biashara zenu kesho. Swala la mahakamani litasubiri mpaka tutakapokutana na watu wote wanaohusika, ndio hatua nyingine ziweze kuchukuliwa. Kwa sasa hivi lisifanyike jambo lolote la kuleta taharuki kwenye maeneo ya biashara katika wilaya ya Ubungo mpaka pale tutakapokuwa tumekaa na kupokea maelekezo mengine tofauti. Asanteni sana.
Kwa sisi hapa unaweza ukapita usione hata bodaboda hata moja. Hapa tuna pikipiki zaidi ya 15, lakini mpaka sasa hizi unaziona hapa zimepaki kutokana na kutuasili kwa mgomo huu unaoendelea kwenye maduka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wamalize mapema, sio wengine tunategemea humu ndo maisha yetu yanaenda hapa. Kuanzia hapa mpaka ukifika kule chini kote utawakuta wote wamekaa juu ya pikipiki zao kutokana na mgomo umetuasili sana. Haujamuasili tu mfanyabiashara, umetuasili hadi sisi maafisa usafirishaji wa manispaa ya Ubungo.
Kiukweli hata sisi wamamalishe tunaathirika. Tunamuomba Mama Samia huu mgogoro atusaidie, uingilie kati ili uweze kuisha, tuweze kuendelea na biashara. Maana huko mbele wakifunga maduka hata sisi hatufanyi biashara, kunakuwa hamna watu. Tunaomba tusaidie kwa hilo, sababu unakuta tuna watoto wanaenda shule, ndio tunatafuta riziki tuweze kuwasaidia watoto, na watoto ni wamama ndio tunahangaika nao.
Tulishakubaliana na serikali kwamba tuangalie uhalali wa yale madeni, lakini badala yake wamekuja kuchomoa watu mmoja mmoja, wanapeleka mahakamani tena kwa kutumia mabaunsa ambao bahati mbaya wanawatisha katika hali ambayo watu wanaogopa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufungua maduka mpaka wale wenzetu waachiliwe kwanza, na wewe una masharti ambayo ya kuanza kuendelea mazungumzo.
Tunaomba kwa msaada wa serikali ya Mama Samia atusaidie na tuangalie katika hili, kwa sababu tunashindwa hata kufanya mambo mengine. Umeona, tunateseka vijana wote hapa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafurahia hili mpaka sasa hivi. Toka asubuhi tuko hapa, hakuna kilichoendelea.
Na mimi nimekuja hapa tu kuwaambia kwamba zoezi lolote la kwenda mahakamani litasitishwa mpaka kamati ya usalama ya wilaya itakapokutana na uongozi wa wafanyabiashara pamoja na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kusikia ni wapi ambapo mmeshindwana, ifike mahali kwamba sasa inabidi mpelekane wapi? Mahakamani. Tukishawasikiliza sisi kama kamati ya usalama na kuona nini ambacho kinalalamikiwa, tutatoa ushauri wetu kwa mujibu wa sheria wa nini kifuatwe. Lakini kwa sasa hatutaki taharuki yoyote kati ya wafanyabiashara na halmashauri. Watu waendelee kufanya biashara zao kama kawaida, tukutane, tujadili, tutatue changamoto ya wafanyabiashara. Hayo ndio mambo mawili ambayo nataka tuelewane vizuri. Kwa hapa mtazungumza, mimi nitachukua hizo barua zenu kama zilivyo, kwa sababu halmashauri naye ana haki ya kusikilizwa, si ndio? Kwamba hao wanasema hivi, sisi tunasema hivi, sheria inaturuhusu kufanya moja, mbili, tatu. Mkusanyaji nimekutana nayo Tanga nikiwa mkuu wa wilaya, nikiwa sehemu ya mkusanyaji. Nayo Tanga nikiwa mkuu wa wilaya, nikiwa sehemu ya mkusanyaji. Nimekutana nalo leo Dar es Salaam nikiwa sehemu ya mkusanyaji. Kwa sio jambo ambalo ni jipya sana kwangu mimi, nina uzoefu nalo nalifahamu. Kwa tutalizungumza. Kikubwa ambacho tunatakiwa wote tushangilie na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza bajeti imetoa wazi biashara hazitafungwa kwa sababu ya deni. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Cha pili amesema service levy sasa hivi itakuwa ni 0.25 na sio sifuri point ngapi? Pointi tatu ambayo halmashauri ilikuwa inafanyaje? Inachaji. Haya tayari ameshasemwa bungeni. Sasa hatuwezi, amesemwa bungeni, leo sisi tukae hapa tuanze tena kuvutana, tutakuwa hii serikali hatujitendei haki wenyewe. Si sawa eh? Na nyinyi hamjitendei haki. Tusivutane. Tayari serikali imeshaichukua, yameshapelekwa bungeni, maelekezo yameshatoka. Sasa twende mbele, tusonge namna gani wafanyabiashara mnaweza mkafanya biashara bila usumbufu wowote. Kwa hiyo niwatoe hofu na niwahakikishie hakutakuwa na maamuzi yoyote ambayo yanaenda kuwaumiza wafanyabiashara kabla sisi hatujayafanyia kazi. Sasa Ningependa sana kupata barua. Haya, sasa barua ambayo tunayo hapa ni ya tarehe 25 mwezi wa 4 ambayo Livini yeye sasa ameambiwa anatakiwa alipe kabla ya tarehe 30 mwezi Juni kiasi cha 0.3, si ndivyo? Sasa Livini ndio wewe. Kwa maana yake kwanza muda wa kulipa haujapita bado, kwa sababu leo ni tarehe ngapi? 16. Ameambiwa alipe kabla ya tarehe ngapi? Sasa kama tarehe 30 imeshafika, anaenda mahakamani kufanywa nini? Kwa hiyo hamna mahakamani nako kwenda. Ni lazima mshiriki kwenye vikao hivyo, wajue mapema kabisa kwamba tayari nyinyi mnafahamu kile kilichotamkwa na mko tayari kushiriki, asije akaleta mtu kisingizio kwamba tuliwaita hawakuja au hawakushiriki. Nadhani hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalolalamikiwa ni namna gani unafikia kiwango kile kinachodaiwa, kwamba sawa ni 0.3, lakini unakokotoaje kupata hicho kiwango cha milioni 5, 10, 20, 30? Kwamba mara zote unakuta ule ukokotoaji, anayekokotoa hakupi wewe taarifa. Sasa kuna mkanganyiko hapo kwamba je, kodi hii au ushuru huu unafanya self assessment, unajikadiria wewe mwenyewe au unakadiriwa na nani? Na halmashauri. Tatizo linalojitokeza, mfanyabiashara ana aina tatu za taarifa. Anahesabu alizopeleka benki kuombea mkopo, anahesabu alizopeleka kwenye BRELA, kwenye msajili wa makampuni, anahesabu alizopeleka TRA, na anahesabu zake yeye mwenyewe anazomwonyesha mke wake nyumbani au mumewe. Huwa hazifanani. Kimila tunaambiwaga usimwambie mume wako kila kitu, usimwonyeshe mke wako kila kitu. Kwa hiyo ukirudi kule ukiulizwa umeuza shilingi ngapi, unasema biashara ni ngumu sana, yani kule Kariakoo wamenichanganya kweli kabisa. Mama, umeuza shilingi ngapi? Nakwambia biashara ni ngumu, acha tu nitakupa kesho, ngoja nifanye hesabu vizuri, sijaandika. Lakini kuna daftari lililobaki dukani na kuna diary uliorudi nayo nyumbani. Utajua mwenyewe. TRA anasema mimi sitoi. Baadaye mwingine anaamua kusema sasa, kwa sababu taarifa hizi sio self assessment na hazipatikani kirahisi, tunafanya makadirio kutokana na tunachokikuta dukani kwako. Ugomvi unaanza. Kwa hiyo changamoto hii ni lazima itatuliwe na pande zote mbili kwa kufanya biashara au kufanya kazi kwa kuaminiana, kuondoa sababu za kuficha baadhi ya taarifa na kusababisha sisi tushindwe kujua ni kiasi gani unatakiwa ulipe. Hili linatuhitaji kukaa, kupeana elimu ya kutosha, kujenga uaminifu wa kutosha ili tuondokane na changamoto za kupeana hesabu ambazo hazilipiki. Kwa hii ni changamoto nyingine ambayo inakuwepo. Sasa basi, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo na yenyewe ina wajibu kwa mujibu wa sheria kukusanya mapato ili iweze kutoa huduma mbalimbali. Jukumu hili wamepewa, ni lazima watekeleze. Kwa hizi barua zinazokuja ni sehemu ya utekelezaji wa jukumu hilo. Sasa kama sisi tunapinga Aidha kwamba 0.3 ni nyingi sana au hesabu niliyopewa mimi sio hesabu sahihi. Ni lazima tufanye hivyo kwa mujibu wa taratibu. Maana kuna mwingine anakwambia mimi milioni 32 ni nyingi. Kwa nini? Sijui ameipata wapi. Huyu tunamweka pembeni, tunasema kwa hiyo huyu sio kwenye 0.3. Kuna mwingine anasema hii ni sahihi, lakini sina fedha ya kulipa kwa sababu mimi ni wakala. Malipo, mauzo yangu ghafi haya 80% nimepeleka wapi? Kwa yule ambaye ni principal. Faida yangu pale ni 20%. Kwa kama ni kulipa natakiwa nilipe 0.3 ya asilimia ngapi? 20. Hii ni hoja ambayo mtu anaileta. Ni lazima tumsikilize. Hauwezi ukasema tu kwa sababu gani nasema lazima tumsikilize. Yule ambaye unasema umemlipa 80%. Kwa mfano we unauza simenti, ukaniambia kwamba mimi mauzo ghafi yote nimeyapeleka Wazo. Maana yake ni kwamba yeye amelipa 0.3 hata kama ni halmashauri nyingine. Kwa hiyo nitakutaka wewe umwambie akuletee risiti aliyolipia mauzo ghafi yale sehemu nyingine, ili huku sisi tuifunge hesabu.
Makofi mengi jamani.
Kuleta kwamba amelipa halmashauri nyingine, ina maana hapa ni lazima alipe, na wewe ndio ajenti wetu, tutakudai wewe. Tunaelewana vizuri jamani? Wewe unachohitaji kuwepo nacho, mimi nimeletewa magodoro 60 ya Tanfoam, mimi ni wakala, sawa? Umeuza magodoro mangapi? 60. Malipo ghafi yako ni 0.3, tunaiweka pembeni. Unasema lakini hii 0.3 kule Dodoma ilipotengenezewa, risiti hii hapa. Tumalize kile tunachodaiana, yani kwamba kisheria tunasema kuna dispute na undisputable, kwamba mimi nakwambia ni milioni 32, wewe unasema milioni 5. Lipa kwanza hiyo 5 ili serikali tuendelee kutoa huduma na nini na hiyo 5, alafu tuendelee. Sio kwamba ukilipa 5 ndio tuna hatubishani, si ndio? Wewe unasema hii kwanza tusisumbuane, ili tukae tunabijibizana. Ile ambayo mimi nasema ya kwangu ndio hiyo hiyo unayosema ya kwako ya ziada, nionyeshe imetoka wapi. Sawa jamani, tutaondoa mivutano ambayo haina sababu yoyote. Kwa hiyo kwenye barua yako utakayoandika kumjibu mkurugenzi, mwambie nimepokea barua yako, milioni 32 mimi naona ni nyingi, silipi. Hela ninayodaiwa na serikali ni milioni 1, nipe control number niweze kulipa. Kwa sababu ni haki yako.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya samahani.
Subiri kwanza, mimi nikiongea wewe uingilie katikati. Sawa eh? Kwa sababu unaongea kwa maelekezo yangu. Hiyo ni itifaki. Kwa hiyo ndugu zangu, zile barua zenu kama alivyosema mwenyekiti, kwanza usiogope kupokea barua, si ndio? Sheria ya kwanza kwenye sheria, kwenye barua, ikija barua yoyote ya mahakamani ya popote ipokee, kwa sababu kutokupokea inaweza ikasikilizwa kesi upande mmoja, wewe haupo, hukumu ikatoka, ukaingia matatizoni. Kwa hiyo pokea, kupokea sio kukubali deni, kwamba unanidai umeleta, asante, ni saini wapi nimepokea. Ukishapokea ijibu, si ndio? Jibu kile unachokisema kiweke kwenye barua, ili yule unayemjibu wajue umesemaje. Pale unakuwa umejitetea vizuri. Kwa nategemea mpaka Ijumaa, aidha kupitia kwa mwenyekiti wenu, sio lazima wote mje. Wewe mwambie bwana, nilipewa barua yangu, majibu yangu ni haya, peleka kwa mkuu wa wilaya. Sawa jamani? Jumamosi tutakuja tukutane hapa au Jumapili, kwa jinsi ambavyo tutapanga mkutano wetu mzuri, tukae tumalize, na kikao chetu kimefungwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi kwa